Inawezekana una udhaifu fulani, umekaa nyumbani mwa Bwana miaka, udhaifu haujatoka, lakini leo nakutangazia hiyo roho inakwenda kukuachia kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo roho inakwenda kukuachia kwa jina la Yesu.
Amen.
Inawezekana hauna mtoto, leo unakwenda kupokea mtoto wako. Inawezekana umekataliwa, leo unakwenda kukubaliwa. Inawezekana unaumwa, leo unakwenda kupokea uzima. Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila kilichopindamana kwenye maisha yako kikanyoke sasa katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema, hebu nisome mtumishi wa Mungu, rudia pale 13, Luka 13:16.
Mstari wa 16 Biblia inasema, na huyu mwanamke aliye wa uzao wa Ibrahim ambaye shetani amemfunga miaka 18, miaka 18 hii, haikupasa afunguliwe kifungo hiki siku ya Sabato?
Ndio. Yesu anawaambia huyu mama ni mzao wa Ibrahim. Huyu mama ni mlokole mwenzenu. Huyu mama ni Mwebrania mwenzenu. Kwa nini mnamzuia asiponywe? Yesu ameingia ndani ya hekalu. Yesu anapoingia mahala, hata kama kuna vizuizi haviwezi kufua dafu. Lazima upokee afya yako kwa jina la Yesu. Lazima upokee uponyaji kwa jina la Yesu. Lazima uponywe. Sema fire.
Fire.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu.
Fire. Fire. Fire.
Mwambie jirani yako Yesu yuko ndani, Yesu yuko ndani.
Yesu yuko ndani.
Hakuna kizuizi. Sema hakuna kizuizi.
Hakuna kizuizi.
Soma mstari wa 14.
Mstari wa 14. Andiko nasema, basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoo mponye katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato.
Watu wamekasirika. Watu wote wamekasirika. Kwa nini anaponywa siku ya Sabato? Kwa nini anaponywa siku ya Sabato? Wale wale aliokaa nao miaka 18 hawakuweza kumponya. Anaponywa binti, wanasema kwa nini ameponywa siku ya Sabato? Hata leo wapo watu wa namna hiyo makanisani. Unashangaa, wanataka muwe wote mmepindamana. Sema washindwe kwa jina la Yesu. Wapindamane wenyewe kwa jina la Yesu. Mimi nimeona hata kuna vijiji ukijenga nyumba ya bati kosa. Yaani wanataka wote mpindamane, mjenge nyumba za nyasi. Ikitokea imechomoka ya bati tu, nani huyo kanyanyuka? Wanakasirika na wako tayari kukuloga. Wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe? Huyu mkuu wa sinagogi akaitisha kikao cha siri, akasema kwa nini mnamponya umama siku ya Sabato? Akaita, kwa sababu lile sinagogi ni la yeye ndio kiongozi pale. Akaita makutano, akawaambia marufuku, siku ya kuponywa ni siku 6 tu, siku ya 7 hakuna kuponywa. Makutano hawakumuelewa. Makutano wakamwadhimisha Bwana, wakamwangalia yule binti anacheza, wakamwangalia yule binti anafurahi, wakafurahi pamoja naye, wakasema hata kama ni siku ya Sabato ng'ombe zinakunywa maji, acha na binti apone. Ng'ombe zinakunywa maji, acha na binti apokee afya yake. Nimekuja nitangaze, hata kama kuna ugonjwa ulishindikana, kwenye ibada ya leo ya afya yako inakwenda kurudi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Unakwenda kupokea mtoto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Unakwenda kuponya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Pigia Yesu makofi.